Kuna cha kuniambia, kuna cha kuniuliza?
Hapo maana kuna muda nilitumia dawa kichwa kikawa kinagonga, presha ikiwa inapanda.
Mm.
Ila muda huo nilikuwa nazichanganya na ile ARV, baadaye nikawa nimeacha ulivyoniambia.
Mm.
Kwa hiyo kuna muda kama niliruka kuitumia, maana ilivyokuwa inafanya vile, nikaona labda itakuwa na shida. Nikiwa kama siku 4 sijatumia, ila nilivyoacha nikaanza kutumia kichwa kikiwa kimetulia.
Mm. Kingine?
Kingine labda tuone kwanza kipimo, alafu tuone kama kuna dawa utanibadilishia. Maana kuna siku niliruka, labda zitasababisha dozi iwe haijakamilika.
Mm.
Maana kuna ile wamesema ya maji sikuitumia. Na kipimo cha kujua wingi wa nani wa labda virusi vikoje, kama vimeisha.
Na sasa hivi mnapata fursa ya kuwachagua watu.
Sawa.
Wachagueni watu wenye akili. Unajua kuna watu wanapewa nafasi
Sawa. Sawa.
wana vichwa vibovu sana, kwa sababu huwezi.
Ndio.
Kwa mfano, kuna mtu nimwambia mimi nakufuta kwenye wagonjwa wangu, sio nakuonea, kwa sababu leo ukienda hapo unaambiwa una virus milioni, ukienda kupima hapa unaambiwa virus imebaki 1000, ukienda huku, yani kila sehemu wanakupa majibu yao.
Sawa. Sawa. Vinapishana. Sawa sawa.
Kanunua vipimo vya Unigold, kapima vingapi vimemwambia negative, vingapi vimeharibika, na boksi hilo hilo moja,
Hilo hilo.
na ana mwaka mzima hajala ARV na yuko vizuri.
Sawa.
Sasa naambia utaendelea kuchanganyikiwa kwa kupata majibu tofauti tofauti bila sababu yoyote ya msingi,
Sawa sawa. Sawa.
yaani kwa sababu
Maana kama na mwaka, maana kwamba kwa ule ugonjwa ikiwa mwaka hujatumia ingekuwa imesha nani.
umesha kumaliza. Kwa maana sasa una mwaka mzima uko vizuri, unafanya shughuli zako, endelea na maisha yako, kwa sababu na hiyo yote ni kwa sababu nafasi nyingi wanakaa watu vichwa maji.
Unaumwa chochote.
Mtu ana PhD lakini mkichwa hamna kitu chochote.
Asi wamekalilishwa ukuta mtu amekalilishwa.
Kwa hiyo ndo changamoto hiyo, vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo mgonjwa inabidi mwenyewe atumie akili yake mwenyewe.
Unajua nilivyotumia wiki 2 kipindi kile nilipima kabisa, yani mstari ukawa ni mmoja. Unaona? Ukasema kapime nani kipimo kikubwa.
Sasa hivi naongea na simu hapo, mtu ananipigia simu ananiambia alienda hospitali akaambiwa positive, akajifungua hajala ARV, kapata ujauzito tena akaambiwa negative.
Sawa.
Sasa MSIGWA ananiambia sasa mimi nitakwambiaje? Hospitali wenyewe wanakuchanganya, leo wanakuambia hivi mpaka umezaa mtoto umeshajifungua umekaa tena wanakuambia hivi. Sasa mimi hapo nitakwambia nini? Kwa hiyo ndo changamoto zetu hizi za. Halo, salamu, hali yako? Karibu.
Nice. Ila hii kama serikali ingenani singeokoa kabisa watu wengi.
Sisi bado tuna roho mbaya sana, yaani hatuna akili ya kuleta mapinduzi, hatuna akili.
Eti. Eti.
Wasomi wa Tanzania bado sana ni watu wa binafsi sana, yaani mtu limradi kitu chake kiende kuliko taifa.
Yaani hapo. Shida nchi zetu zimeshikwa na mifumo ya magharibi.
Hata si wazungu mnawalaumu bure tu, ni akili, akili mbovu na
Sio ila ni sisi. So na Trump anasema tujitambuage kabisa. Maana cha kwetu hatukipendi.
hata ile tu akili za wasomi wa Tanzania bado sana, hawajapata uhuru bado, tawalaumu wazungu bure.
Eti. Eti. Nice.